Kwenu. Baada ya yeye kuamka kujitambulisha, atasimama na atambulishe meza kuu. Kiongozi, karibu.
Yanga mbele, daima mbele. Kwa majina naitwa Emmanuel John Kaboja, mwenyekiti wa matawi ya Yanga wilaya Sengerema. Karibuni sana. Karibuni sana. Pia ya Yanga mkoa wa Mwanza. Katika mpira pia niko mjumbe mwakilishi wa vilabu wilaya Sengerema. Pia katika mpira niko mwenyekiti wa mashindano mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo pia nimeambatana na katibu wangu ambaye ni watawi ninapotoka Chifufu, yupo anaandikisha wanachama, naye mnapaswa mfahamu ni huyu hapa katibu. Tumepambana toka mwanzo kuitafuta Yanga wilaya yetu ya Sengerema iko wapi, hatimaye ikasimama. Tawi lililosimama ni tawi peke yake la Chifufu toka mwaka 1900, toka mwaka 1000, toka 2018, sorry, toka 2018 tumehudhuria mikutano inayopaswa ya kitaifa miaka yote, na hatimaye mpaka sasa hivi Yanga imeenda kusimama mahali pake. Yanga ilikuwa inahangaika huko nyuma, tuko nayo tu katika wilaya yetu. Tumehamasisha hata hapa tulifika tukahamasisha. Lakini ndio hivyo maisha yetu mnafahamu yalikotoka, hatuwezi tukatoa historia sana, kila mtu anafahamu. Lakini katika siku ya leo tuko na uongozi wa Geita ambako viongozi wetu wa taifa wametokea kule. Kuna haja ya kuwapa nafasi na wao wafanyeje waweze kutambulishana na tuweze kuwafahamu. Kiongozi, karibu.
Yanga oye! Kwa majina naitwa Rajabu Mohamed, ni katibu wa Yanga mkoa wa Geita. Nimeambatana na mwenyekiti wa hamasa mkoa wa Geita anaitwa Hamza Yoyo.
Asanteni sana viongozi Yanga kutoka Geita. Naomba kuchukua nafasi hii kuwakaribisha uongozi kutoka taifa nao waweze kujitambulisha, manake kuwatambulisha na nadhani mnasikia mnashauku kusikia mawili matatu, si ndio? Kiongozi karibu.
Yanga oye! Yanga oye! Daima mbele! Daima mbele! Asante. Mimi naitwa Hassani Bumbuli, ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga kutoka makao makuu. Tupo hapa au tupo kanda ya Ziwa kwa tangu tarehe 1 tukiwa na timu ambayo inafanya usajili wa wanachama. Kwa huku maana yake tumekuja kwa mazoezi mawili. Zoezi la kwanza ni la kusajili wanachama, zoezi la pili ni la kuchukua pointi 3 CCM Kirumba. Sawa? Na haya mazoezi yote mawili lazima yakamilike. Kwa hiyo tumetoka Geita, tunawashukuru ndugu zetu wa Geita, wakasema leo watufikishe Mwanza, watukabidhi hapa alafu wao warudi Geita. Tunamshukuru sana Rajabu pamoja na Hamza ambao walikuja kutupokea Mwanza na wameturudisha Mwanza tena baada ya shughuli ya kule Geita.